Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Faslun. Tahrumu as-salatu allati laysa laha sababun mutaqaddimun wala muqarinun fi khamsati awqatin: عند طلوع الشمس حتى ترتفع قدر رمح، وعند الاستواء في غير يوم الجمعة حتى تزول، وعند الاصفرار حتى تغرب، وبعد صلاة الصبح حتى تطلع الشمس، وبعد صلاة العصر حتى تغرب. Fasulu hino yaeleza nyakati ambazo kwamba ni haramu mtu kuswali swala ambayo kwamba haina sababu ya kutangulia wala sababu kutana, au haina sababu yote. Ima swala na sababu ambayo kwamba ya kuakhirika au swala ambayo kwamba haina sababu yote, ni haramu kuswali katika nyakati hizi tano. Ndio asema hapa, taharumu salatu, ni haramu swala allati, ambayo kwamba laysa laha, haina swala hiyo sababun mutaqaddim, sababu iliyotangulia, wala muqarin, wala sababu yenye kukutana na swala. Fi khamsati awqati, ni haramu katika nyakati tano. Yani swala ambayo kwamba yenye sababu iliyotangulia na swala ambayo kwamba ina sababu kukutana, waweza ukaswali katika nyakati hizi. Lakini swala ambayo kwamba haina sababu iliyotangulia wala sababu kukutana, ni haramu kuswali katika nyakati hizi. Sasa toa wewe swala ambayo kwamba nini, haina sababu iliyotangulia wala swala haina sababu kukutana, itabaki nini? Swala ambayo kwamba ina sababu ya kuakhirika, au ni swala ambayo kwamba nini, haina sababu kabisa. Taib, sasa hizi swala ambayo kwamba yenye sababu za kutangulia, yenye sababu za kukutana, yenye sababu ya kuakhirika, swala gani? Lazima tuzieleze tupate kufahamu kabla tujaeleze hizi nyakati. Swala ambayo kwamba haina sababu kabisa, aslan haina sababu, ni ile sunna lillahi. Tumeinuka kwa swala mbili, uinuka tuswali rak'atayn lillahi ta'ala, ile ni naflu mutlaq hiyo, ambayo kwamba nini, haina sababu, haina wakati, ni haramu kuswali katika nyakati hizi ambazo tutazieleza. Sababu yenye wakati, kuna wakati wa kutangulia, kuna wakati wa kuakhirika, kuna wakati wa kukutana. Sasa sababu ambayo kwamba yenye wakati ya kutangulia na yenye kukutana, wewe ukaswali katika nyakati hizi. Ile swala ambayo kwamba ina sababu ya kuakhirika huwezi kuswali. Tumeeleza huku nyuma swala ambayo kwamba ina sababu huwezi kuswali katika nyakati hizi, sio? Tukasema kama naflu mutlaq, ile kuinua kuswali lillahi tu. Swala ya pili ambayo kwamba huwezi kuswali katika nyakati hizo ni swala yenye wakati yenye kuakhirika, yenye sababu ya kuakhirika. Ni swala nini? Yenye sababu ya kuakhirika nayo. Kama swala gani? Kama salatu istikhara, kuswali swala ya kutaka shauri Mwenyezi Mungu. Mwanzo wa swali raka mbili, baada ya kuswali ndio wasoma ile dua istikhara. Sasa wana sababu kuswali imeakhirika. Wewe umeswali kwa sababu gani? Unataka istikhara. Istikhara yenyewe imefanya wapi? Baada ya swala. Sasa sababu yake imeakhirika. Mwanzo ipatikana swala, kisha tukapatikana ile sababu. Kama swala ya ihram, ukitaka kuhirimia, mwanzo wa swali kisha wahirimia. Sasa mwanzo ipatikana swala, kisha ile sababu baada ya swala. Hiyo ndio sababu gani? Sababu iliyoakhirika. Sasa swala hizi hufai kuswali katika nyakati hizi. Sasa tumepata kwamba swala sampuli mbili hufai kuswali katika nyakati hizi. Swala ambayo kwamba haina sababu kabisa, au swala yenye sababu ya kuakhirika kama swala istikhara na swala nini ya ihram, raka mbili zaweza kuhirimia. Taib, kuna swala ambayo kwamba sababu yake imetangulia, sababu yake imetangulia na ni nyingi, kama swala iliyokufutu wewe, umefutiwa na swala, swala imekupita, ile ni sababu yake imetangulia, waweza kuswali katika nyakati zile. Kama swala ambayo kwamba umewekea nadhiri, ikapatikana nadhiri, basi wakati ule za kuswali. Kama tahiyatul masjid, umeingia msikitini, sio ni sunna swala raka mbili. Tazira raka mbili ukiziswali Sababu yake imetangulia. Kwa sababu gani? Umeingia msikitini. Waswali raka mbili kwa sababu nini? Kwa sababu umeingia msikitini. Ile sababu imetangulia. Mwanzo umeingia msikitini kisha tukaswali. Hukuswali kisha kuingia msikitini. Wow. Mwanzo imepatikana kuingia msikitini kisha ndio ukaswali. Sasa sababu ya kuswali raka mbili zile imetangulia na nini? Kwamba umeingia msikitini. Kama sunnatul wudhu. Sunnatul wudhu umetawadha ni sunna raka mbili. Tabi swala mbili tukuziswali wewe, raka mbili tukuziswali, sababu yake nini? Imetangulia, umetawadha. Tumefahamiana? Kama sunnatu tawaf, umetufu wewe, baada ya kutufu sunna raka mbili makamu Ibrahim pale, sio? Teb, hii sababu yake nini? Ishatangulia, umetufu. Sasa hizi ni baadhi ya swala ambazo kwamba nini sababu zake zimetangulia, na swala hii waweza ukaswali katika nini nyakati hizi. Kisha kuna swala ambayo kwamba sababu yake ya kutana ile swala, nao ni kama salati istisqa na swala ya kusufu na khusufu. Hizi nini nye sababu zake zimekuta, kwa sababu jua likishikwa basi ni sunna uswali wakati jua limeshikwa. Sasa wewe waswali na huku jua limeshikwa, utaona swala na ile jua kushikwa zimekuwa nini? Zimekutana, ziko pamoja. Jua likiwatwa na huja swali, huja katika swala, huwezi kuswali. Maana swali nini? Na swali swala lini? Kusufu. Ah, jua lishaatwa bana, huwezi kuswali. Sasa swali wakati nini? Jua limeshikwa ndio utaswali ile swala. So tunaona swala hii na jua limeshikana, tunaona zime sababu yake mene imeshikana na kushikwa na nini? Na mwezi pia vile vile. Sasa tumejua kwamba swala imma iwe na sababu au isiwe na sababu, lillahi tu, ambayo ina sababu kama ile naflu mutlaq, wewe utakuinuka kuswali lillahi. Swala hiyo ambayo kwamba haina sababu aslan, hiyo hufai kuswali katika nyakati hizi ambazo tutazieleza. Swala ikiwa na sababu moja katika sababu tatu, imma sababu yake imetangulia au sababu yake imeakhirika au sababu yake imekutana na swala. Ikiwa sababu yake imeakhirika, hufai kuswali katika nyakati hizi. Kama nini? Kama raka mbili za ihram, salatu istikhara, sababu yake imeakhirika, basi hufai kuswali katika nyakati hizi ambapo kwamba nini tutazieleza. Swala ambapo kwamba sababu yake imetangulia kama tahiyatul masjid, sunnatul wudhu, hii sababu zimetangulia. Swala ambapo kwamba sababu yake yakutana nayo kama tulivyoeleza salatu kusuf na khusuf. Sasa tumejua vitu vinne sasa. Kuna swala ambayo kwamba haina sababu, kuna swala ambayo kwamba ina sababu iliyotangulia, kuna swala ambayo kwamba ina sababu ya kuakhirika, kuna swala ambayo kwamba ina sababu ya kukutana. Katika hizi nne, mbili huwezi kuswali, mbili huwezi kuswali. Mbili ambazo huwezi kuswali zipi? Yenye sababu iliyotangulia na yenye sababu ya kukutana. Mbili huwezi kuswali zipi? Ile ambayo haina sababu kabisa au ina sababu ya kuakhirika. Ndio maana nakwambia hapa, taharumu salatu, ni haramu swala allati ambayo kwamba laysa laha, haina swala hiyo sababun mutaqaddimu, sababu iliyotangulia, wala muqari, wala sababu ya kukutana. Ni haramu kuswali fi khamsati awqati, katika nyakati tano. Inda tului shamsi, wakati jua linapotoka. Wakati jua linapotoka, basi huwezi kuswali swala hii ambayo tumeeleza. Hatta tartafi, mpaka linuke liangatike ile jua, kadra rumhin, kadri ya mti wa mkuki, mti wa mfumo. Yani kwa jito jua lilipotoka na kupanda juu, kuona kadri yake kama kadri ya mkuki ule, kadri ya nini, mti wa mfumo ule. Na wanazuoni wamekadiria wengine kwa dakika 10, wengine kwa robo saa. Yani jua likitoka ilipe robo saa, kisha ndio uweze kunini kuswali. Hiyo ndio wakati wa kwanza. Wakati jua linapotoka ni haramu kuswali zile swala ambazo tumeeleza. Wa inda alistiwa, na wakati jua likilingana sawa, jua likitoka mashariki huko lapanda lapanda mpaka la sawa sawa. Yeye tukasema wale nini, kuna dhili istiwa wakati ule, ile jua likiwa katikati ya mbingu inakuwa nini, jua limesimama sawa sawa, limelingana sawa sawa. Likipondoka ndio ingia wakati wa dhuhuri, sio? Sasa wakati ule kulingana sawa jua ni haramu kuswali wewe swala ambayo kwa nini tumezitaja.
Lakini fi ghairi yaumi aljumaa, katika siku ya Jumaa. Siku ya Jumaa unaweza kuswali wakati huo, yani jua likiwa likilingana sawa, hufai kuswali isipokuwa siku ya Jumaa. Hata tazula, mpaka lile jua lipenduke. Wakati likiwa istiwa hufai kuswali mpaka lipenduke, ingia wakati gani? Wa dhuhuri. Wa inda al-isfirar, wakati wa tatu, wakati jua linapokuwa mandano, hata tagharuba, mpaka likutwe. Wakati karibu na maghrib pale tunajua limekuwa nini, rangi mandano pale. Basi wakati ikiwa jua mandano hufai kuswali mpaka nini? Jua likutwe. Wa baada salati subhi, na baada sala subhi, hatta tatlua ash-shams, mpaka jua litoke. Kwa sababu hapa kuna uharamu wa wakati na uharamu baada ya kitendo. Yani subhi tukisema kwamba ingia saa 11, sio? Sheikh Ali akaswali saa 11 subhi, basi hafai tena kuswali nini sunna wakati ule. Sheikh Sajjad huyu saa 11 hakuswali subhi, aweza kuswali sunna yeye takazo, takwenda takwenda mpaka saa 12 kasrobo akaswali subhi yeye, basi pale atakuwa ashafunga ile sunna, hawezi tena kuswali. Sasa hii imefungamana na kitendo. Umeswali subhi, huwezi tena kuswali sunna. Hukuswali subhi, ule muda sunna unao bado mpaka jua likitoka. Jua likitoka fap, uswali usiswali. Sasa hii uharamu fungamana wakati. Sasa kuna uharamu fungamana kitendo na kuna uharamu fungamana nini na wakati. Wakati jua likitoka ni haramu kuswali. Kitendo umeswali fajri, hata kama mwanzo wakati, basi tena ushajifungia sunna zile ambapo kwamba tumesema hafai kuswali wakati ule. Wa baada salati al-asri, na baada sala asri, hatta taghrub, mpaka jua likutwe. Sasa hii yafungamana kitendo. Asri saa 10 kamili mathalan, umeswali asri wewe, basi ushajifungia sunna. Huyu mwingine hakuswali asri, aweza kuswali sunna muda wote mpaka jua liwe mandano. Jua likiwa mandano, basi sunna itakuwa nini? Imefungika kwa wakati. Sasa kuna sunna kuzulikana kwa kutenda kitendo na kuna kuzulikana kwa kufanya nini na kwa kuingia wakati. Sasa utakuta jua likiwa mandano hufai kuswali sunna ile. Ikiwa si mandano hujaswali asri, huwezi kuswali sunna. Lakini ukiwa umeswali asri huwezi kuswali sunna. Sasa utakuta hapa kuna nyakati mbili za fungamana vitendo na nyakati tatu fungamana wakati. Nyakati tatu ambazo kwa zifungana wakati ni jua likitoka ni haramu kuswali, jua likilingana sawa ni haramu kuswali, jua likiwa mandano ni haramu kuswali. Hii ni wakati imefungamana wakati. Kisha mbili, nyakati mbili hufungamana kitendo. Ukiswali subhi, kitendo hicho umefanya kitendo cha kukuzulia kuswali sunna ambapo kwamba nini haina sababu kutangulia wala kukutana. Umeswali asri pia hivyo hivyo. Sasa katika hizi nyakati tano kuna mbili zimefungamana kitendo na tatu zimefungamana nini na nyakati, ambapo kwamba vitendo ni kuswali asri au kuswali nini subhi. Zimefungana wakati, wakati jua likitoka, wakati jua likilingana sawa, wakati jua likiwa mandano. Wallahu a'lam.